Hey guy, ni mara nyingine tena nakuja nikuonyeshe jinsi gani au namna gani unaweza ukadownload game la FTS mwaka 2024 la mudi ya Tanzania. Moja kwa moja wewe utaingia YouTube kama na hivyo. Utaingia YouTube kama na hivyo, moja kwa moja wewe utakuja hapa paliko na comment. Palipo na comment kama na hivyo, utakuta linki ipo kama na hivyo. Moja kwa moja mimi nitaweza kubonyeza hii link hapa. Nitaweza kuibonyeza hiyo linki. Moja kwa moja watanileta sehemu kama na hii. Sehemu kama na hii, nitaweza kubonyeza hapo hicho kialama cha kudownload. Nitaweza kubonyeza kialama cha kudownload. Sasa kibonyeza hicho kialama cha kudownload, utaona vitu kama na hivi. Utaona faili letu linaanza kujidownload kama na hivi. Sababu mimi nalo sina tatizo yoyote ile, nitaweza kurudi moja kwa moja. Mimi nitarudi. Nikisharudi nitakuja katika application ya Play Store. Play Store wataniletea vitu kama na hivi. Moja kwa moja mimi nitaenda sehemu ya search. Nitaweza kusearch application ya ZArchiver kama unavyoiona hii hapa application ya ZArchiver. Utaweza kuibonyeza na moja kwa moja utaona application iko kama na hivi. Application iko kama na hivi. Moja kwa moja utaweza kuidownload. Sababu mimi ni mtumiaji, nimeandika open. Nikishamaliza kudownload moja kwa moja utaweza ku-open, utaweza ku-open ZArchiver yako, utaona vitu kama na hivi. Ukiona vitu kama na hivi, moja kwa moja wewe utaingia sehemu faili ya download. Faili ya download utaweza kuingia kama na hivi. Ukiingia katika faili la download utakuta faili letu lipo kama na hivi. Game letu halina password, halina nini, yani halina kwele. Ni kudownload na kuanza kulicheza. Moja kwa moja utabinya kama na hivyo, afu utakuja sehemu iliko na extract. Extract. Utaweza kubonyeza hapo pa extract. Moja kwa moja utaona faili linaanza enda kama na hivyo. Game letu halina password, halina password kabisa. Utaona limefunguka kama na hivyo. Ukiona limefunguka kama na hivyo, utaona mafaili matatu yapo kama na hivi. Faili matatu, utaona FTS application yake hiyo hapo, alafu utakuta na data yake pamoja na OBB. Moja kwa moja wewe utakachokifanya wewe utaweza kuchukua hii faili la OBB. Hii faili la OBB utakuta faili nyingine lipo kama na hivi. Moja kwa moja wewe utaweza kulicopy. Utaweza kulibonyeza nguvu, afu utaona sehemu kama na hii hapa, sehemu ya copy. Moja kwa moja utapa copy kama na hivyo. Moja kwa moja wewe utarudi. Utarudi. Alafu unakuja hapa kwenye faili la Android. Android. Alafu unakuja sehemu iliyoandikwa OBB. OBB. Utakuja sehemu ya OBB moja kwa moja wewe utapaste. Utakuja kupaste, utabonyeza kialama cha kupaste huku chini. Utapaste kama na hivyo, utaona faili limemalizika. Utaona faili limemalizika kama na hivyo. Moja kwa moja wewe utarudi katika faili la download. Utaweza kupaingia, alafu moja kwa moja wewe utakachokifanya wewe utakuja hii sehemu, utakuja hii faili nyingine hapa la data. Utakuja hapo kwenye palipo na data hapo. Moja kwa moja nayo utaweza kuikopi. Utakopi kama na hivyo. Kisha copy moja kwa moja utarudi. Utakuja hadi sehemu iliyoandikwa Android. Utaingia kwenye sehemu ya Android moja kwa moja utakuja hapa palipo na data. Data. Utaingia hapa palipo na data afu utabonyeza kialama cha kupaste hichi hapa. Utaweza kupaste kama na hivyo. Utaweza kupaste kama na hivyo. Utasubiri faili limalizike. Utaona faili limemalizika kama na hivyo. Moja kwa moja wewe utaweza kurudi. Utaweza kurudi, na ukisharudi utakuja sehemu iliyo faili la download. Utaingia kama na hivyo.
Moja kwa moja wewe utaweza kumalizia utakuja ku install sasa application.
Mambo Masikilote ndawa amalile
Utaweza ku install application.
Ino mungu amunjikile
Utaweza ku install hapo moja kwa moja, utaona limeanza kujiinstall moja kwa moja, litakuwa limeshamalizika.
owa
Ukishamaliza hapo utakuja sehemu ya open. Open. Utaweza kucontinue moja kwa moja, utafinya okay. Utaona maelekezo hapo wamekuandikia, utasoma hapo ya. Kisha moja kwa moja utaweza kugusa hapa ili kuendelea. Utaweza kugusa ili kuendelea. Ukishagusa utaona kitu kama na hicho hapo wamekuandikia hapo, kila kitu utaona kitu kama na hicho hapo. Utaona kitu kama na hicho hapo, vitu kama na hivyo hapo. Utaweza kutouch ili continue. Utaweza kutouch ili kucontinue hapo moja kwa moja. Wewe utakuja hapa palipo na manager mode. Utaweza kuja hapo, atakuuliza jina lako, afu mimi utaandika jina lako, mimi naandika Bosto hapa. Utaweza ku accept, utaona maligi yapo kama na hivi. Utaona maligi yapo kama na hivi. Maligi yapo kama na hivi. Utakachokifanya wewe utaingia hapa palipo, utaangalia maligi hapo. Kuna Africa Nation, kuna Africa Club League, yani ligi zipo nyingi. Utaweza hapo kuna Kenya hapo. Mimi nitaingia hii hapa ya NBC. Nitaingia ile hapa la NBC. Utaweza kuingia hapo, afu nachagua timu yangu hapa. Mimi nachagua Yanga. Utaweza ku accept mara moja. Utaweza ku accept, utakuja hadi huko. Hapo moja kwa moja utakuwa umeshamaliza, unaweza ukaplay game lako sasa. Unaweza ukaplay game lako la NBC. Unaweza ukaplay game lako kama unavyoona hapo NBC, unaweza ukaona yeah. Hapo tayari utakuwa umeshamaliza kuseti game lako la Tanzania la NBC Premier League. Utakuta maligi hapo kama na hivi, wachezaji hao, wachezaji wapya utawaona hapo kama na hivyo. Hii na hii jambo la mwisho, unaweza ukaja hapa palipo na my profile na ukaja hapa kwenye game settings. Hapo kwenye game settings unaweza ukabadili vitu fulani hapa. Unaweza ukachange dakika, unaweza ukachange na ugumu pia. Yeah, game letu limeongezwa ugumu, yani game ni ngumu kabisa. Na pia jambo la mwisho, unaweza ukaangalia kampuni iliyotengeneza game hii hapa kwenye credit. Hapa kwenye credits unaweza ukapafika hapa kama unavyopaona, unaweza ukapafika. Yeah. Hapo tayari utakuwa umeshamaliza kuseti game lako la TZ. Moja kwa moja wewe uta play mechi kwenye manager mode. Game la kwanza ni friendly, mechi ya kirafiki. Utaweza continue, utaweza kuplay, utaona game lipo fresh kabisa, game lipo fresh, game halina kweli, game ni ngumu kama unavyoona hapo, game ni ngumu. Moja kwa moja wewe utakachokifanya utakuwa umeshamaliza kuseti game lako la TZ. Asante sana, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata vitu vyetu tunapo upload katika hii channel.